Utaratibu wangu Ijumaa lazima nihudhurie ibada, lakini kabla ya kuhudhuria ibada huwa na utaratibu wa kujiombea dua mwenyewe nyumbani kwa kusoma sura Al-Kahfi. Kwa hiyo niwaambie tu samanini na poleni kwa kuchelewa kidogo, nilikuwa kwenye jambo la kheri. Kwa sisi Waislamu tunasema ibada
Ongea kilichokuleta wewe, umeatimba.
ndio kitu cha kwanza kwenye maisha.
Hadi namuonea huruma yani. Sababu hana hiyo B5.
Ndugu zangu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania,
Mkono wa nyani hana huyu maskini. Nyumba yake B1, mtu ampiga mara tatu yake mkono wa nyani.
alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu ametujalia kufika siku ya leo.
Yaani hesabu iliyopigwa mara tatu na wasomi mkono wa nyani. Cheki, kaungua sura siku moja tu.
Tusamma ismi, kwa jina naitwa Bwana Mwemba Bato Mwemba
Sura yote imeungua. Bado utataja jina lako halisi la kuzaliwa.
maarufu kama Mwijaku. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Yaani kwenye dunia bwana, mheshimu mtu usomjua.
na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haki ya Mungu. Yaani kwenye dunia, narudia tena, mheshimu mtu yote usomjua hata kama chizi, mheshimu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika maisha ya duniani kuna vitu vitatu binadamu anapokufa anakutana navyo.
Ndio alomkuta huyu mpumbavu, mtu mjinga huyu, wakuja huyu. Hawa wakuja watu wa Bukavu, Kibondo hao. Unaona, anaongea ujinga baada ya aseme kilichomleta.
Anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu katika vyote tuliweza kuikana matope, manini, lakini leo tumeitana na mazungumzo ya mambo mawili.
Unaona? Yamekukuta safari hii. Mimi mwenyewe nilikuwa namsikiaga tu brother Masudi, Masudi. Mtu yuko tangu 9 Desemba nchi inapata uhuru, anaandika vikatuni tena viongozi, hajawahi kukuchora wewe bichwa kama box. Huyo bundi wewe, heshimu watu usiowajua wewe, viongozi.
Kwanza, jambo la kwanza tulizungumza jambo ambalo lilitokea wiki mbili zilizopita
Mtu yuko tangu 9 Desemba nchi inapata uhuru, yupo katika ulimwengu huu, anaandika tu vikatuni viongozi.
ambalo linanihusu mimi, linanihusu na my brother from another mother, ndugu yangu, kaka yangu, yangu Masud.
Wewe uogopi? Ah, wewe ongea from mazamaza, yamekukuta. Watu hawakutaki safari hii, umeatimba.
Lakini swala la pili pia nitazungumza swala ambalo linanihusu mimi, lakini linanihusu kwenye upande wa michezo au mawili.
Unanitukanaga mimi neno zito sana unaongeaga mdogo wangu. Mimi sema naona sijui kuandika na kusoma, nalionaga jepesi. Kumbe watu wamelifafanua, ndio ukome sasa.
Swala la kwanza kuhusu
Swali la kwanza, msikilizeni.
jambo lilikuwa limetokea kuhusu mimi na
Msikilizeni. Anazunguka tu. Yamshatimba, wasomi tayari washakukamata data. Kazoea kunitukana mimi kaka yake, ananizalilisha sana huyu bwege huyu.
kuna klipu ilitumiwa ikawa inaonyesha
No, ulikuwa nini? Kila mtu ana historia yake ya maisha.
caption inaniambia kuwa
Oh, si ulikuwa nini? Kumbe Mungu ananiambia subira uvuta heri.
bwana mkubwa amenijibu baada ya mimi kuonekana nimetoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, kutoka sehemu moja ya kazi kwenda sehemu nyingine.
Subira uvuta heri amemkuta. Kantukana mimi juzi tulie neno. Kumbe wasomi wamelichukulia utafiti. Kumbe ni neno kubwa la hatari. Mimi sijui kuandika wala kusoma, nalionea watu wana comment wanacheka, wanaona la.
Ukiangalia caption ya ile video na kile alichokuwa anazungumza,
Chekeni na haya sasa.
ikaona kabisa
Chekeni na haya wajinga nyi wapumbavu. Watu wanataka mkono wa nyani.
na mimi usiku ule nakumbuka ilikuwa saa 5 usiku,
Hesabu zimepigwa mara 10, mkono wa nyani. Cheka sasa nayo. Mnachekaga mimi naambiwa sijui nilikuwa nini, sijui unavuta sigara bwege, sijui nini.
nami nikainua nikaexpress simu yangu kwa taharuki kubwa, kujaribu kumtafuta ndugu yangu, lakini sikumpata.
Chekeni sasa. Kuna watu hawataki kuambiwa maneno hayo. Ndio ujue watu wako kwenye elimu. Wasomi na kuheshimuni sana.
Kwa hiyo nikatafuta vitu ambavyo ilinijibu.
Nashukuru sana wasomi kwa kufafanua changamoto za kidunia.
Sasa Mwijaku akaposti video hiyo na kuandika na kuheshimu Masoud Kipanya.
Unaona?
Kaka, nikuombe kitu, hebu niache ndugu yangu, hujui maisha yangu na hujui nilipotokea mpaka hapa nilipo, na kama umetumwa pia na waonya wote niacheni.
Unasikia?
Wewe wakati unajitafuta kimaisha ulifanya vingi, hadi matangazo ya pombe. Hakuna Muislamu aliyekunyoshea kidole, walikaa kimya sababu hatujui ulipitia kitu gani katika maisha yako.
Unasikia?
Instead ya kuanza kufuatilia maamuzi yangu, hebu kaa utubu dhambi zako za kufanya matangazo ya pombe na kuwashawishi mamilioni ya Watanzania kuharibu maisha yao. Mimi nakuomba uniache, hujui shida zangu, hujui nimekujaje mjini. Au nataka wote tufanye biashara haramu kama unazofanya wewe? Wengine hatuwezi kufanya biashara haramu kama wewe mzee. Usitake tuseme mambo yako hapa tukuharibie usiku huu. Mimi natafuta hela yangu ya halali mzee, sijawahi kula pesa ya haramu kama wewe. Na kaa ukijua sihitaji ushauri katika maisha yangu.
Wasomi jamani, sijui ilivyoandikwa.
Kaa utubu dhambi zako na hayo mabiashara yako ya kiharamu. Mzee, laiti wa Tanzania wangejua unayoyafanya, sidhani kama kuna mtu angeketi kukaa na wewe au hata kuzungumza na wewe. Umekuwa mwiba kwa vijana kuwaharibia maisha yao, na hakuna aliyesimama na kukunyoshea kidole. Leo milioni 20 na kufanya mishipa ikusimame kama umetolewa roho kaka. Haya maisha kila mtu ana muda wake mzee. Wewe muda wako ulipita, uliamua kutangaza pombe na kujiingiza kwenye biashara yako haramu.
Mdomo.
Hakuna aliyekusema wala kukushauri.
Mdomo, yani kaka mdomo, mdomo na stage yake.
So sisi tuache tuliochagua njia halali na salama kabisa kaka, chini ya ardhi ya Mola wetu.
Takupiga sio watoto wa mjini, umeatimba.
Niache, narudia tena, nitayasema yako yote uje useme nimekuharibia maisha kaka yangu.
Ananizalilishaga sana mpumbavu bwege huyu. Wajinga wajinga wenzio wana comment wanafurahi.
Na kuonya, achana na mimi kabisa. Kama ulizoea kuwazodoa viongozi wa nchi na marais kwa kuwadhalilisha, sio mimi, sitakaa kimya. Jiheshimu, hujui nimefikaje hapa.
Kumbe anamuongelea ndo kiongozi.
Kwanza niseme sisi waandishi tunapitia, hasa sisi tuna wote online na mainstream, tuna lugha zetu tunazijua ambazo tunafanya content yetu, na namna caption headline video ilivyoenda, ukisoma hivi unaona kabisa mtu amenilenga mimi, lakini nilivyozungumza Mheshimiwa Rais hapo alitaja tu kwamba mtu mweupe.
Ana adabu huyo. Jitu bundi hilo, bundi ili hapa bundi jamani, limeibuka ghafla. Mdomo umekuponza, una mudi tena ya kidunia. Bado wengine wanakusubiria. Unajiona kama hapa hii dunia kuna watu. Wewe acha bwana. Heshimu watu, mheshimu mdogo kama sisi, tukiitwa tunasimama. Muuza dagaa anamsikiliza, muuza mchicha anamsikiliza, mwandazimu.
Kwa maandiko yangu yalikuwa sio ya mustahabu kwa sisi Waislamu tunasema si mustahabu kwa mtu aliyekuzidi umri, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye karia, kwa mtu ambaye umemkuta kwenye maisha, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye matendo Mungu anayofanya.
Maandiko yako nini upumbavu? Ukajua watu watakusifia, tunatafuta contact, contact, contact imekutia jela hiyo. Contact imekutia mahakamani hiyo. Kumbe alijasoma hili nyewe mnaobiana na dismiss. Kumbe alijasoma hili. Linaongea ujinga, ubwege.
Ilikuwa nimekosea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari na yeye ni legend katika tasnia hiyo.
Unataka kuongopea dunia jamii, umeyatimba kwa kiongozi. Kipanya kiongozi, kipanya kiongozi.
Kwa hiyo nilipaswa kwa heshima.
Nisikilizeni, pumbavu hilo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha masabir, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye subira.
Mwangalia, unamtaja Mola wa nini kwenye ujinga wako wewe? Toka mtu mjinga hilo forena, utarudi Bukavu na wanaita malapa.
Mimi nilikuwa sina subira kwenye jambo.
Safari watu wamepiga discount, wasomi, matikination nini, mkono wa nyani unatakiwa, ndio adhabu yake.
Naweza nikasema ni miongoni mwa mitihani niliyopitia ya kuja kwenye subira ya jambo. Kwa hiyo nimewaita hapa waandishi wa habari kwanza kumtaka radhi ndugu yangu Masud, he is my brother.
Umemwita nani wewe? Watu wanakutafuta wewe, hao unaweza kuwaita wewe.
Mimi na matani naye sana kwenye maisha yangu.
Unawatani na nani? Maneno yako ya kipumbavu, na sio huyo.
Wakati wengine unakutana na mpira ambaye niko naye kutana naye, ni mtu ambaye ananishauri, anakukumbusha, anakupa maktaba deal
Watu wengi wanaambiaga ya maneno huyu jamaa. Sema wengine wanafaa kupiga kimya kwa sababu hawataki mambo ya mjini. Huyu mjinga sana huyu jamaa. Kuna mtu wangu mmoja alishamwambiaga maneno hayo mazito, akamtoa onyo kwenye mtandao.
za kupata kazi na kupata riziki. Kwa hivyo nilichokifanya nikawaza vitu vingi, nikawaza lifestyle ya naye, lakini nikawaza watu ambao ni wake, lakini nikawaza watu wa Ahlul Bait, watu wa Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwake, ndugu zake, jamaa, wazazi wake, wake zake, watoto wake.
Nikirudi nitakuonyesha. Sema watu wa mjini ujue wanaonaga huyu mtu mjinga bado. Sasa leo watu ndio mmejua kama huyu mtu mjinga. Yaani huyu ni mjinga. Mimi mwenyewe simwombei mabaya. Brother msamehe kwa sababu hana uwezo huo, ni maskini. Sio, mnanielewa nyinyi watu wajinga wenzie? Huyu ni maskini, hana uwezo huo. Yaani brother msamehe tu.
Kwa nikawaza hivyo, nikaona kabisa sikupaswa kuandika vile nilivyoandika.
Lakini kamfundisha dunia. Mpaka yenyewe lina akili na bichwa lake kama bundi. Naomba msamaha niliyosema. Mjinga wewe, unadhalilisha jamii.
Mbali na utani ninayefanya nao, mbali na utani niliokuwa nao, sikupaswa kuzungumza, sikupaswa kuposti niliposti dua.
Alo bro, huyu bwege ananizalilishaga sana maneno mazito. Ndio maana na mimi nakuaga na payuka, labda leo muone mashabiki zangu. Hajui step ya kumtania mtu au kumwambia mtu neno. Na mimi sina matani naye.
Kwa hiyo nimekuja kuomba kumtaka radhi my brother.
Silijui kwanza, sijawahi kukutana nalo jitu kama hili jinga jinga hili la kuja leo linaomba msamaha, limezalilika.
Of course kwenye kujitambua kwa sisi Waislamu tumesema ukiona umefanya jambo ambalo mstahabu, na mimi ikitokea nimetoka muda, kwa hiyo sitaki kuharibu subira yangu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Linaongea vitu vizito. Ashanzoea mimi kakaga kunizalilisha. Ujue hilo neno ananiambiaga sana mimi. Sema jamii na watu wengi wasomi wananitumiaga ma message DM. Dotto Magari mkomalia, usema mimi naona ya dunia.
Kwa hiyo nikaona nimefanya kitu tofauti na kuja kwenye Hadhari kama nilipotumia ukurasa wangu kumtaka radhi my brother Masud Kipanya kwa kile kilichotokea, kwa sababu kwanza kiumri sipaswi kuposti kama
Kwa sababu hata nikimkomalia haita, lakini kawakuta wenye muda. Viongozi, viongozi, viongozi waheshimike, viongozi waheshimike, viongozi waheshimike, waheshimike, viongozi waheshimike. Yo, bundi jitu jinga yo.
kiumri, yani kisingeweza kiumri akanichallenge,
Ah, zima TV linamalizia umeme. Jitu jinga li taarifa habari ishaisha.
lakini pia kitaaluma tasnia tuna
Umeatimba hilo jitu jinga, unamaliza umeme mpumbavu.